Tanga City Marathon ilikuwa itakuwa ifanyike nadhani ilikuwa ni mwezi wa 4, ila kipindi cha corona kikaharibu hii Tanga City Marathon. Hivyo tunaenda kuifanya mwezi wa 9 tarehe 27, ambapo tunawakaribisha wageni mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali, na tunawashukuru sana Tanga Fresh kuwa wadhamini wakuu wa Tanga City Marathon. Hivyo tunawaalika wageni wote kushiriki, kujiregister online, na wale ambao wako Tanga wanaweza wajiregister kawaida. Hivyo tunaomba ushiriki huo mwingi katika siku hiyo ya tamasha letu la Tanga City Marathon. Kwa niaba ya mkurugenzi, sisi tunatoa mkono wa heri katika tukio hili la Tanga City Marathon. Mimi kwa wananchi wangu wa jiji la Tanga ninatoa hamasa kwamba watu shiriki, wananchi wengi, sio wageni wawe ndio wengi. Kama jana tulikuwa na bonanza la Tanga Kwanza, kulikuwa na wageni wengi kutoka nje kuliko wananchi wa ndani. Hivyo naomba tuwe na moyo wa kufanya mazoezi, sababu mazoezi ni kwa ajili ya afya yako, sio kwa ajili ya afya ya mtu mwingine, ni kwa ajili ya afya yako. Kwa hivyo naomba wananchi wangu wa Tanga tuwe na mwamko, tushiriki katika jogging, kwa sababu kuna jogging za kilomita 5 na kuna jogging ya kilomita 21. Kwa hiyo unaweza ukiona wewe afya yako kidogo haiko vizuri, unaweza kukimbia kilomita 5, lakini ukiona wewe kidogo una uwezo unakimbia kilomita 21. Sio lazima uwe wa kwanza, ila uweze kumaliza zile mbio. Ndio maana ya marathon. Kama unavyojua, michezo ni ajira, michezo ni burudani, michezo ni ushirikiano. Na tukiwapa hamasa vijana wetu wa mashuleni katika kujifunza nini maana michezo, tunaweza tupate vipaji ambavyo vitakuja kutusaidia, kwa sababu watu wengine wanapuuzia kwamba mimi niende kukimbia riadha, nifanye mchezo gani, hauna faida. Lakini tunaona watu wengi sana wametoka kwa sababu ya michezo. Watu wameengage kwenye michezo baada ya kuengage katika mambo mengine. Kwa hiyo mimi naomba na washauri wananchi wangu wa Tanga tushiriki, tusipuuzie kwamba michezo haina faida. Michezo ina faida, lakini huwezi kuiona hiyo faida kwa hapo hapo.
Tanga Fresh kwa kushirikiana na waandaaji wa tamasha la Tanga City Marathon pamoja na serikali tumeamua kuwekeza katika kupromote michezo mbalimbali nchini kwetu ikiwemo mchezo wa riadha. Na kwa mwaka huu 2020 Tanga Fresh tumeboresha katika maandalizi ya mchezo huu. Patakuwa na zawadi mbalimbali ikiwa ni zawadi za fedha taslim, zawadi za bidhaa za maziwa. Kama ambavyo tunafahamu kwamba maziwa ni bidhaa inayoimarisha afya yetu na michezo inaimarisha pia afya zetu. Vile vile kutakuwa na medali za kategori mbalimbali. Kutakuwa na medali za washiriki wa kilomita 21, kutakuwa na medali za washiriki wa kilomita 10, lakini pia kutakuwa na medali za washiriki wa kilomita 5. Baada ya msimu huu, ni matarajio yetu Tanga Fresh tutaendelea kushirikiana na waandaaji wa Tanga City Marathon pamoja na serikali katika kuboresha misimu mingine inayokuja kwa kuongeza michezo ya aina mbalimbali ambayo inaenda ikaenda sambamba na hili la marathon. Hivyo basi tuwaombe wananchi wa Tanga na mikoa ya jirani na popote Tanzania hii tushirikiane katika michezo hii, kwa sababu michezo ni ajira, michezo ni furaha na michezo ni afya. Tanga City Marathon 2020, twenzetu chumvini.
Tunaenda kwenye msimu wa 4 wa mashindano haya ya Tanga City Marathon. Tunawashukuru sana Tanga Fresh kwa moyo wao thabiti wa kutudhamini kuwa wadhamini wakuu katika mashindano haya. Tanga Fresh wana bidhaa nzuri za maziwa. Tungewaomba Watanzania wote wazitumie bidhaa za Tanga Fresh. Usajili kwa ajili ya kwenda kwenye mashindano unaendelea. Kuna usajili wa online ambao ni mobile.tangamarathon.co.tz. Vile vile kuna vituo vya kujisajili ambavyo kituo kipo Mkwabi Supermarket Tanga, na kwa Dar es Salaam tutaweka kwa siku 3. Tutawatangazia vituo gani vya kwenda kujisajili kwa muda wa siku 3. Tunawakaribisha sana Tanga City Marathon, twenzetu chumvini.